Bwana makofi mengi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kipengele cha 6 kinachozungumzia habari ya toba, mabadiliko na kufanana na Yesu. Nikasema mabadiliko yako katika maisha ya Kikristo. Mabadiliko yanatakiwa yawepo katika maisha ya nini? Ya Kikristo. Lakini pia nimesema mabadiliko huanzia na kufanywa upya nia, wazo la ndani. Na pia nikasema mabadiliko ni nguvu. Mabadiliko, Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya mabadiliko. Hata wanafunzi walipokuwa na wamejifungia mle ndani, walipopokea ile nguvu ilitengeneza mabadiliko kwenye maisha yao. Wakaanza safari ambayo hawakuwa tayari kurudi nyuma. Na tukaangalia kipengele kingine kwamba sio tu kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini bado nikasema mabadiliko yanahusisha uponyaji wa ndani. Nikasema kwamba mara nyingi tunabeba maumivu moyoni mwetu. Huenda yametokana na maneno ya kuumiza au kukataliwa, makosa ya zamani au mambo magumu tuliyoyapitia. Maumivu haya ya ndani yanaweza kutuzuia kukua kiroho. Lakini kuna habari njema. Mungu anaona maumivu yako na anataka kuyaponya. Na anayaponyaje? Uponyaji hutokea mara moja mtu anapohitaji, unapokuwa na muda. Wakati mwingine hutokea tunapoomba, lakini pia hutokea tunapozungumza na mchungaji kupitia vipindi vya ushauri, kushirikiana na marafiki waaminifu. Umeelewa eh? Kutupitia marafiki waaje waaminifu. Lakini kuwepo katika mahali salama na penye upendo kama vile kanisani au kwenye kundi dogo mnaloomba nalo, linaloweza likakusaidia pia. Usiogope kuomba msaada na kuzungumza kuhusu maumivu yako. Usiogope. Mungu anaweza kutumia nyakati hizo na ukweli ukaleta uponyaji moyoni mwako. Kweli ukaleta uponyaji moyoni mwako. Tunapaswa kuruhusu uponyaji, tunakuwa imara zaidi na tunamkaribia zaidi Mungu. Huna haja ya kubeba uchungu huo peke yako. Mungu yupo pamoja nawe tayari kuponya na kuendeleza maisha yako. Wala sema. Ndugu zangu, haya maisha kukwepa kuumizwa sio rahisi. Umeelewa eh? Kukwepa kuumizwa sio rahisi. Usipoumizwa na familia yako kwa maana ya mke au mume, utaumizwa na watoto. Hawa wasipokuumiza, utaumizwa na marafiki. Elewana eh? Utaumizwa na nani? Na marafiki. Kama marafiki hawawezi kukuumiza, kama unaishi kanisani, unaweza ukaumizwa na watu waliomo kanisani, akiwemo mchungaji. Unaelewana? Hata sisi huwa tunaumiza watu wakati mwingine kwa kujua au kwa kutokujua. Tunaelewana hapo? Au sivyo, jamii inaweza kukuumiza inayokuzunguka. Kuna matukio mbalimbali yanayoweza yakatengeneza jeraha moyoni. Bwana asifiwe. Watakatifu, mimi hiki ni kituo changu cha 4 kwenye utumishi wa Mungu niliouanza mwaka 2001. Kituo changu cha ngapi? Cha 4. Lakini ukipewa kusoma kitabu cha kazi ya Kalangalala, ninaweza nikakwambia Kalangalala nimeumia zaidi kuliko vituo vyote nilivyowahi kupita. Sisemi kwa maana ya kukutishia, kwa sababu haya ni maisha. Wala yasa sikuogopeshi, ni maisha. Ukiamua kutokukaa kanisani utaumizwa tu. Ukiamua kutokuwa na vikundi utaumizwa tu. Ukiamua kukaa peke yako utaumizwa tu. Ukiamua kuwa mwaminifu utaumizwa tu. Tena hakuna watu wanaoongoza kuishi na maumivu kama watu waaminifu. Yaani kwenye kundi la wanadamu, mtu anayeongoza kuishi na maumivu ni mwaminifu. Iwe kazini, iwe wapi, iwe wapi. So unaelewa hiyo? Kwa hiyo haina maana. Kwa nini maumivu huwa yanatengenezwa kutegemea aidha na ukubwa wa huduma unayoifanya, jamii au watu unaoishi nao, mazingira na miaka inapoendelea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unapokuwa mko wawili, maisha yanaweza yakawa rahisi zaidi. Lakini kadiri wanavyoongezeka na watoto, kuna vitu vinakuwepo. Na ndio maana huwa nawaambia mimi kwamba mapadri bwana wana raha, maana wao hawana shida, hawazijui. Ukitaka kuzijua shida, kuwa na familia. Ndio tunatofautiana shida. Mtu asiye na familia naye analalamika kweli, anajiona kama ana matatizo, lakini nikwambie bwana mdogo, ukitaka kuyajua matatizo, kuwa na familia. Mtu mmoja alisema kwamba na Yesu angekuwa na familia asingeenda msalabani, wangemsababisha hao watu asiende msalabani. Inaleka kaloro na mloro kumuleke. Bwana asifiwe. Yaani unawakuta watu wanaserebuka mziki kwenye harusi. Wanaserebuka mziki kwenye harusi wa Kichina sijui wa kinini huko, si wa Kihaya. Lakini mioyoni wana majeraha, wana vidonda vinatoa, vinavuja damu. Yuko tu bwana anaona kwamba acha tu nicheze tu. Tafanya nini sasa? Yupo. Muda wote anaweza akatotoka chini pu. Mambo. Familia, watoto, unaelewa? Wanaweza kuumiza. Ufikirie siku ile nilikupa mfano kwamba mama unaishi tu vizuri maisha yako, ghafla unakuja kugundua binti yako anakuambia anafanywa ukatili na mume wako. Vipi? Hicho kidonda kinaponaje? Unajua kuna vitu vingine mnapendaka tu kuvieleza na yeye anajiendekeza mno, hazikutoshi. Hujakutana na kibembe wewe. Jiendekeza. Kuna neno ukiambiwa unazimika kwanza, unazima. Kompyuta inapoteza zile faili mpaka tunaweka window nyingine. Unauliza wewe, kuna vituko duniani humu? Kwa mfano, jana nimeona watu wamerusha kakituko kwenye group ka mtoto wa miaka 10 amemuua mtoto wa miaka 7, tena kwa kumkata panga. Katoto kanaulizwa kanasimulia tu, akana wasiwasi. Unaelewa?
Na wewe uko nyumbani hujui kinachoendelea. Baadaye inakuja kesi ya mtoto wako wa miaka 10 amemkata mtoto wa kwa jirani panga na amekufa. Utu makucha. Kuna kukuta umeoza. Sio kitu kidogo kama unavyofikiria. Nami ninawaambia watakatifu, Roho Mtakatifu ana vitu vikubwa sana, na ndio maana tunaweza kusimama. So unanielewa eh? Hata nikikwambia kwamba nimepita kwa wapi, huwezi ukajua. Utahisi pengine na kutia moyo ili uvutiwe na raha ya maisha ya kanisa. No. Yeye tunampa wakati mwingine anatusaidia kubeba. Ndio maana tunatabasamu. Ndio maana tunaishi. Ndio maana tunatembea. Ndio maana kuna muda kakitambi kananenepa kidogo, baadaye unashtukia tu kanaisha tena. Kwamba hivi vipi? Sadaka zimekuwa kidogo, sadaka zimeongezeka. Sio kama zimepungua. Yaani huwa sio kwamba dhiki inaenda na vitu vyo. No. Kuna wakati unalia lakini baraka zingine zipo. Unaelewa? Baraka zipo. Bwana asifiwe. Yaani wakati moyo una majeraha unavuja damu, muda huo hauna shida na hela. Huo muda hauna shida na hela. Unaelewa? Moyo unavuja damu, lakini huo muda hauhitaji hela. Pesa ipo, kila kitu kipo, chakula kipo, na kila jambo unalolitaka lipo, lakini moyo unavuja damu. Hiyo pesa itakusaidia nini? Unajua kuna maumivu mengine hayahusiani na hela. Hata kama ungerara ukafunikwa hela mwili mzima haziwezi kukusaidia chochote. Yaani kuna ugonjwa mwingine hata ukimweleza daktari anaukoswa. Anakuambia nenda kaombewe. Yaani hata hauonekani ukipimwa hata kwenye ultrasound hauonekani, wanakupima kwenye RMA hauonekani, wanaenda kukupima kwenye CT scan hauonekani. Wanaamua wewe nenda kanisani ukaomba uende kwa waganga wa kienyeji. Na hata mganga wa kienyeji akienda kuku haonyeshi chochote, ila kwa sababu ana njaa anaamua kukudanganya ili 2000 usikurudishie, ila haoni. Ndio maana wakati ninafundisha ni hapa usio sehemu nyingine. Unajua unaweza ukasema kitu ukafikiri ulifundisha hapa, kumbe sehemu nyingine. Yaani nimefundisha, nafikiri nilifundisha hapa. Moja ya mambo ambayo yanamsaidia mtu kutibu hisia, moja ya vitu vinavyomsaidia mtu kutibu hisia ni pamoja na kamziki. Unanielewa? Pamoja na kanini? Na kamziki. Kanasaidia. Yaani ni moja ya vitu vinavyotibu hisia, kamziki. Kamziki. Umeelewa vizuri? Kanini? Kamziki kanaweza kusaidia. Kanakuwa na ujumbe unaofanana fanana na changamoto zilizonazo. Kwa hiyo utamkuta mtu anasikiliza kale kawimbo, kanafika mwisho kanarudi. Safari bado, amka uendelee ndugu yangu, safari bado. Safari bado. Lakini mwenzio anakaona ni kama kanatengeneza kitu fulani kwenye akili yake. Kanapofika mwisho kanarudi. So unaona? Kakifika mwisho kanarudi. Kakifika mwisho kanarudi. Anakaimba kale kaimba anarudi. Utakuta kanaimba tu. Umeelewa? Elewa, hisia zinatafuta chakula. Zimeharibika. Kuna mahali pameharibika. Sivyo kama unavyofikiria. Kuna mahali pamefanya nini? Pameharibika. Anatafuta chakula walau kurudisha kwenye ile hali inayowezekana. Yaani ni hivi, kunywa maji hayaendi. Tena unayaona maji machungu. Unapenda soda si aina gani, na soda haikubali. Mtu anakuletea mpaka na soda zile unazopenda huwezi kuzinywa. Unanielewa eh? Unaweza ukashinda siku 2, 3, 4, 5 unakula machozi. Ndicho chakula.
Usikii njaa. Usikii njaa. Machozi tu yanashuka hivi, yanapita kwenye mdomo, yanapitisha tu chumvi kidogo. Yanaenda, mengine yanapitiliza, unanuna kabisa, unabana hivi, pumuzi yanapitia pembeni hapa. Wakati mwingine unakiona kama kifo kiko kwa jirani pale, ni kama kinakuja, unahisi nacho. Hivi hamjui ninyi watu, kuna wakati unaangalia mpaka na mazishi yako. Ai! Hayajawahi kukukuta eti? Yaani unayaona mazishi, unaziona kamati za maafa. Mchungaji Masanyiwa, naanza kuwaza, namuona Ngwara anavyoendesha ibada, na waona wachungaji waliohudhuria kwenye msiba wangu, ninawaona, naona kabisa nazikwa Birurumo. Wana nilishawaambia nazikwa Birurumo, wasinizike mahali popote pa ajabu ajabu, nazikwa Birurumo kule, huko ndiko nazikwa. Yaani ukisikia nimekufa usiulize kwamba anazikwa wapi, uliza lini wanamzika. Inakozikwa ni Birurumo. Nauli za kunipeleka haziwezi zikakosa, watauza hata nguruwe wawili. Si unanielewa hiyo? Yaani unayaona mazishi, unaona watu, unaona kanisani kama hapa Karanga unaagwa hapa, watu wanaimba mwamba wenye imara kwako nitaji. Unawaona watu wanalia, watu wanalia. Unawahisi, unaona watu wanalia. Huo muda umetulia huko, watu wanalia. Msiba wa nani? Wa kwako. Unaangalia huku, huo muda unalia, alafu naanza kuangalia watoto. Masanyiwa, unaanza kuangalia katoto kamoja kamoja, kama nakaacha kasara ndo kamemaliza form 4, nani atakasomesha? Kanema ndo kako form 3, Karea Kasifaeli bado kako darasa la 6, Karea ndo kameanza P1, Kajoana bado kako nyumbani kananililia hata nikitoka, na kaachaja katoto. Unawaza, unafikiria, baadaye unashtuka, ni kama mtu anakushtuka, Baba unisamehe, nawaza mambo mengine sio yenyewe. Kwa hiyo usiyaulize. Unajua watu bwana, unayajua maumivu wewe. Tunaposema kuponya maumivu ya ndani, kuponya majeraha ya ndani, ni vitu visivyoonekana, lakini mwenye navyo anaviona. Vinawaka moto, vinauma mwili mzima. Ukishika kidole unahisi maumivu, unahisi kila mahali upaoni pamekaa vizuri. Unatamani machozi yaonekane kwa watu wengi, lakini bado aibu inakuzuia kwamba watu watakucheka, watakuuliza maswali, watu watakufanyia nini. Unaona shida, unayafuta. Watu wanapiga karibu tupo. Yaani nilikuwa hata sina hela, ndio maana sijaja kwenye kikundi. Karibu tu tupo, karibu sana tupo. Tupo. Nikupe juisi au unatumia soda gani? Nikupe juisi. Unajaribu kwa bora nakuona hali yako sio kama hii, yani sisi nitaka kupata mafua, siji nini. Yaani hata sijielewi elewi tu maana kwa mazingira. Ndio maana yaani nakuona ni kama hauko kama unavyokaa. Yaani hata mimi sijielewi tu. Yaani si mafua nachoka, naona mwili kama umechoka, unajinyosha na kujinyosha kidogo. Ili asijue ulionayo. Maana yake ni kwamba haya ni ya kwangu tu. Maana sikuamini unaweza kuwa mbea tu na wewe. Unasema yaani kabisa hii basi anakupigisha pigisha story. Unafika mahali hata ule uvumilivu wa kumsikiliza unaisha. Tena. Yaani unaisha. Sema, bwana ake sasa. Bwana haendi sasa. Unaweza ukaamua kwenda chooni ili umwache akae muda mrefu huko aage. Na chooni hunyi huna chochote, utapata choo wapi? Unawauliza maumivu, hata mkojo huwa unapotea. Unakunywa maji huyaoni yanapotelea wapi. Mimi nilishawahi kunywa maji lita 5 na nisikojoe wiki nzima. Yaani kwa siku unakunywa maji huyaoni yanaenda wapi. Unauliza wewe maisha. Mimi nikikwambia Roho Mtakatifu anabeba mizigo mikubwa, usifikiri na kudanganya. Usifikiri na kudanganya bwana. Tuli akashakunana mera. Shakushimangwa hamu ikanza renge. Shakutukwa. Kuna vitu vinakuwepo kwenye mazingira. Unafika mahali unasema labda huyo. Ndio maana nasema humu ukitaka kuwauliza watu wakitaka kusema ukweli humu, kuna watu walishawaza kujiua humu. Humu. Humu.
Wengine hata wazo hawajalifuta bado wanalo. Humu. Siwaone hivi. Akajiuliza tena kwamba hii toto zangu nitamwachia nani? Acha niteseke nato tu. Akaamua kuahirisha tena. Sio. Paulina. Niliwahi kukutana na Paulina. Ngoja nimseme kwa sababu ni binti yangu, hawezi kunipeleka popote. Akiniloga na muacha binti yake. Niliwahi kukutana na Paulina analia. Binti yangu analia kama mtoto. Ninaye mnyamazisha ananiona kama mnafiki. Oya. Ninaye anaona kama mnafiki. Yaani anahisi ni kama sielewi alichonacho. Kumbe hata kulikuwa na muujiza tena, amepiga kwa tena tulembo tuwili tena. Tungefia moto, ungejiua kipindi hicho, tungefia kwa tulembo. Asikueleze mtu juu ya maumivu bwana. Mtu anapofanya toba kuna mambo yanakutana, kuna vitu unaviacha vinaacha madonda moyoni, unayahitaji yaondoke. Mpe nafasi Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu abebe. Mwacha kubebe. Yeye hubeba uzito huo, mpe, mtwishe. Biblia inasema hivyo, tumtwishe. Yeye hubeba fedhaha zetu, anabeba. Mpe abebe. Akuachie kamasi na zenyewe uzifute, kisha uvae kanguo kazuri utokezee mjini, wakuone unatembea. Kesho yake wakukute Jumapili unaimba, upo unamsifu Bwana. Unafikiri mchezo? Kuna wengine tunaimba tunamaanisha Akaya. Yaani sio mchezo. Yaani unapotea kabisa, unaenda unaikosa hii dunia, unaikosa. Unaikosa hii dunia, unaanza kuikosa. Haumsikii Trump, humsikii Gwajima wala Mama Samia, usikii. Yaani hata uoni hata kidogo. Unaanza tu kuona kaburini wanaishije mle, kaburini mle. Wanaishishije humo kaburini humo. Humo. Hivi wanaojiuaga wanafanyagaje humo humo? Yaani unajaribu kufikiria, unakafikiria kakamba unakaweka pembeni. Yaani kuna chuji chuji unakuwepo, unawaza labda nipotee tu nisionekane hapa, lakini tutapotea na hisia hizo hizo utamuuzia nani? Utaenda nazo. Hata huko bado utahangaika, utapata shida. Na wakati mwingine mtu anayekuumiza anakula kwako, anaishi kwako, umemsaidia mambo mengi. Umemsaidia vitu vingi, umetumia muda, umetumia fedha, umetumia mpaka ukamweka mjini. Alafu huyo ndiye ambaye anakosesha raha nafsi yako. Ulishawahi kumsamehe rafiki wa karibu amekuumiza moyo na anaishi tofauti na kuhama? Malaya sema tofauti na kuhama, ulishawahi? Tofauti na kuhama. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo. Nikiwa kwenye kituo kimoja nilipata changamoto. Nilienda kwenye familia moja. Nilipofika mahali pale wakataka kunichinjia kuku. Machare yakanicheza. Ndio maana huwa nina tabia tubovu tubovu. Mama Kanombo, huwa nina tabia tubovu tubovu. Nikashituka, nikamwambia nipe huyo kuku niende naye. Sio mkusudia kumla, nipe huyo kuku niende naye, naenda kumchinjia mwenyewe nyumbani. Sasa tayari ameshamkamata. Kuna maeneo wana mtindo akikamata kuku anakupa kwanza, unamshika hivi ndo anaenda kuchinjwa. Nikamwambia nipe huyo kuku naenda naye. Tumeshamaliza, Mungu akubariki sana. Baba wa mbinguni mbariki mtumishi wako kunipa kuku huyu kumla, sitaenda kumfuga, naenda kumla. Amina. Akasema basi ngoja nikupe na maziwa. Napenda maziwa. Napenda maziwa. Yakaletwa maziwa ya mgando, yamelala vizuri, yamepumzika. Nilipomaliza kumtengeneza yule kuku na nini na kila kitu, nikiwa na mdogo wangu, issue imekaa vizuri. Mimi ni konguti kwenye mapishi. Usiniangalie, wanaweza wa kutengeneza mambo ya manjumata. Kuna wa kunizidi hapa, labda mnidanganye tu. Hapa hakuna hapa. Mi dudu kwenye haya mazingira. Pika, tengeneza mazingira, weka weka weka, ikaona issue imekaa vizuri hapa. Msosi huo na maziwa. Nikamwambia bwana mdogo lete maziwa.
Akayaleta. Alipoyafikisha ishu ikagoma. Kamwambia mdogo wangu, haya maziwa sio ya kunywa haya, tuyaache tule tu nyama. Na kwa spidi kabisa tukamula nyama wote kabisa, tukumbakiza. Tuko wawili, tukamula wote yule nyama akaisha. Sasa yale maziwa nikayachukua nikaenda kuyamwaga pembeni, karibu na kachoo pembeni hivi, nikayamwaga sehemu. Kulikuwa na kasehemu tumekata kajembe hivi, kuna kashimoshimo kajembe kamkato mmoja wa jembe, nikayamwaga pale yale maziwa. Nikarudi ndani, nikaosha chombo kile chombo na nini na nini kile tu. Tulikuwa tunalala, tukimaliza kula tunalala tumeosha. Tukiamka asubuhi kila mtu maisha yake. Yaani hakuna cha vyombo vya kuosha asubuhi, hakuna. Tukishamaliza kula tunaosha hapo hapo, tunagawana na vyombo, kila chombo kaa hapo na wewe kaa huko. Tunaendelea na maisha yetu. Tukikutana na msosi tukaja tumekula, hakuna anayedaiwa kuosha vyombo. Tukamaliza kuosha usiku huo huo, tukaweka kila kitu, kila mtu akaishia zake kwenda kulala. Chap chap basi. Asubuhi kumekucha, naamka kwenda chooni kwenda kuyaangalia yale maziwa, nikakuta kwenye maziwa kuna kichuguu kinafika hapa. Unanielewa eh? Eh! Kuna kichuguu kimefika hapa. Huo muda kabla sijaamka saa 11 hivi inaelekea, aliyenipa maziwa alikuja kutusalimia. Waelewa eh? Aliyenipa maziwa alikuja kutusalimia saa 11 hivi, yani tuna sekunde tuchache tu tunapelea. Umeelewa eh? Akaja kutusalimia. Nikamwambia mama, tupo wazima na kuku wa jana tulimura wote akaisha, hatujabakiza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tumelala usingizi mzuri mno. Nikatoka na nje hapo. Na romkesha tu mwana wane na safi. Bwana akubariki mama kutusalimia. Akarudi, tuko wazima. Hey, tuko wazima. Unaweza ukarapo kwenye hiyo familia. Mimi nilikula. Ninadharau. Yaani angalia tu hivi hivi natuja. Mimi nilikula. Jioni sikula sehemu nyingine. Nilienda kula pale. Chakula cha jioni. Papo ndio nilikwenda kula. Tena niliingia kwa mcholo mzuri tu. Ghafla binivua naleta chakula, mimi nipo. Tukala nao. Na kuku wa jana nimefanya nini? Nimemla. Ila mama aliniogopa, haijawahi tokea. Umeelewa eh? Aliniogopa, haijawahi tokea. Nilikuwa nikifika kwake ananieleza alichopika, aliacha kuniambia chochote kinachoendelea mpaka niulize mimi. Si unanielewa ya? Sio kitu kidogo. Mtu anatafuta maisha yako, anayatafuta maisha yako na unayaona kwamba huyu mtu anatafuta maisha yangu. Unaweza kuishi naye? Mimi nakula kwake mpaka kesho. Si unanielewa hiyo? Yaani mpaka niliondoka pale nakula, ila yeye ilikuwa ni marufuku kunisogelea. Yaani aliniogopa akaniona kama simba. Akaona huyu binadamu ni wa aina gani? Yeye alifikiri maziwa yalikuwa tumboni, kumbe yameotea tu hapo. Ninyi si mnasemaga machare, sisi tunasema Roho Mtakatifu. Anagoma, anasema hii issue haijakaa vizuri hapa. Nakataa, hii issue haijakaa vizuri hii. Naisoma tu. Wala hata hamnaga Kiswahili. Naisoma hiyo issue. Nikiwa kwenye kituo changu cha pili, tumeletewa chakula watu wengi zaidi ya 6. Lakini mimi nikaletewa bakuli langu mwenyewe. So unaelewa hiyo? La kwangu mwenyewe. Pastor, watu wa VIP. Nikaletewa la kwangu mki. Wakati tunaomba, dunia ikagoma.
So unaelewa eh? Sasa nilichokifanya sasa, aliyeleta ndo aliomba, anamaliza kufanya hamina, ile sahani niliyopewa mimi ya kula mimi peke yangu niliyowekewa ya kwangu, nikaibadilisha nikaiweka kwenye sahani aliyopewa baba wa ile familia. Aliyekuwa amekuja kutenga alipomaliza kuomba akaichukua hiyo sahani akarudi nayo. Tukaendelea kula nyama, hatukuahirisha. Na zilipoisha wakaagiza na zingine. Leteni nyama, zikaletwa, tukala. Umeelewa vizuri? Hata sina shida. Yaani hilo wala. Usipate shida. Mtu anahitaji roho yako. Umeelewa eh? Mtu anahitaji roho yako. Mimi Mungu alinifanyia kitu cha ajabu sana nilipoishi Msalala. Nikwambie leo. Mungu alinifanyia kitu cha ajabu sana nilipoishi wapi? Msalala. Watu wa Msalala kuua watumishi ni kitu cha kawaida tu. Sio shida. Yaani ni jambo la kawaida, sio tatizo kwao. Lakini mimi niliishi kwao na wakanikubali mimi kuwa mfalme wao. Unanielewa eh? Wale wazee wa Nzengo walikuwa wananiita jina la Kisukuma. Umeelewa? Walikuwa wananiita jina la Kisukuma. Mimi walinijua yani ni mfalme mdogo aliyekuwa. Hayo ndio mazingira aliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha. Yaani wewe unamfanyia mtu mazuri, yeye anakutafuta. Familia moja nilifanya kazi, nilikuwa naishi na kijana wao na kijana alipata shida, changamoto, nilimchukua nikampeleka hospitali ya Karumwa pale, nikamleta mpaka hapa Geita. Unaona? Nikafika mpaka Geita hapa, akaja akapimwa, ikaonekana ule mfuko wa chakula ndo umepata shida. Kumbe alikuwa amelishwa sumu kwenye, kwa hiyo ule mfuko wa chakula ukapasuka. Mfuko wa chakula ukafanya nini? Ukapasuka. Hapa walipomfanyia operation wakakuta tayari ule mfuko umeshapasuka na tayari pamesha haribika. Akafia hapa hapa kwenye aka ka hospitali aka ka hospitali aka. Nilifanya utaratibu wa kupata, nikaagiza gari kutoka Karumwa. Gari ikatoka Karumwa ikaje kabeba mwili. Umeelewa eh? Nikaenda nao gharama zangu mimi. Tukaenda mpaka tukafika huko, tukazika, tukafanya kila kitu kwa mazingira aliyokuwepo. Kijana alikuwa anafanya kazi alipokuwa kwangu. Mimi wasikanyage na mtu, ndio mimi wasikanyage na mtu, nikae na mtu anakula bure, mimi wasina. Kijana alikuwa anaishi kwangu na alikuwa anafanya kazi. Alikuwa na fedha za kwake, hazina ya fedha alikuwa anatunzia kwenye magunia ya mahindi ya kwake aliyokuwa nayo 70,000. Baada ya msiba niliwakabidhi yale mahindi na hizo fedha, sikuzitumia. Umeelewa eh? Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo familia hiyo. Na sio hivyo tu, nilifanya vitu vingi kwenye hiyo familia, vitu vingi nilivyovifanya vya kusaidia kwenye hayo mazingira yanayowezekana kufanyika kuwepo. Nyumba yao ilikatika pale juu. Mzee alikuwa ameugua, mnaitaga libale, mnalijua libale, mguu mpaka ukajikunja hivi, alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Mimi nilifanya mafunuo ya marekebisho ya ile nyumba, ikarekebishwa, ikarudishwa na kutengeneza kila kitu mpaka kurudi kwenye hali ya kawaida. Mwinjilisti tu, hana lolote, na huo muda hata sijaoa. Lakini cha ajabu kilichotokea, Umeelewa eh? Ile familia mama alinichukia sijui from nowhere. Na shida nilikuja kuielewa baadaye, alishindwa kufanya kazi zake. Aka kakerere kerere kama maombi sijakaanza jana, nimeanza muda mrefu. Sasa akawa anashindwa kwenda kwenye raha. Akitoka hawezi kwenda, unaenda wapi? Masaa ya kutoka ndo masaa ya kwangu ninaomba, unapita wapi? Na ninapoomba lazima nichukue kahimaya ka kifarume ka kwangu kwamba ili eneo ni la mwinjilisti au la mchungaji. Si ndio? Ndio maisha kwa mazingira yanawezekana kwa. Basi hiyo tu ndio ilikuwa kero. Hawezi kutoka kwenda kushiriki na wenzie, hawezi kutoka. Sasa kero, kuhama sihami. Na nilikaa kwenye kituo cha uinjilisti miaka 8 ujue. Yaani kutarajia kwamba natoka hamna. Sasa mama akakasirika. Maana sasa hawezi kwenda kwenye michezo ya watu. Yaani kitu cha kijinga kweli yani. Hiyo ndio ikawa hasira ya kunichukia nani? Mimi. Na kuhitaji kuondoa maisha yangu. Yeye alinitamkia wazi. Alikuja siku moja saa 8 usiku, niko kwenye maombi. Nikiwa naomba, niko ndani naomba, naomba, naomba. Nikahisi kama kuna kitu fulani kinachonitaka nitoke wapi? Nje. Nimetoka nje hivi. Yaani natoka nje narudisha mlango hivi na kuja kugeuka hivi, amesimama kama hapa saa 8 usiku. Nikamtambua. Alikuwa anaitwa Bibi Faida. Bibi Faida vipi? Amenuna tu ameniangalia. Kamba vipi? Amenuna. Kamuuliza tatizo nini mama? Kuna shida nyumbani? Ame hivi. Hivi wewe kijana, wewe ulishaambiwa usipoomba Wakristo hawawezi kuja kanisani kusali. Tangu limekuja hapa limekuwa ni mtu tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba. Amekasirika. Sasa kilichomsaidia ni kitu kimoja, mimi sikukasirika. Maana mimi ningekasirika tungemaliza vibaya. Yeye amekasirika saa 8 usiku. Kamwambia mama, nenda ukalale, sasa hivi ni usiku. Nenda ukalale. Naomba, niko kwangu, sijaja kwako. Shida iko wapi? Kuna matatizo. Kwanza wewe nimeshakuona haunijui. Kaambia hii, mimi nakujua. Sikujui tena, nakujua. Festo, yaani tunavyoongea hivi ndio tulikuwa tunaongea yani. Sio story. Nakujua. Unasema sasa sikujui. Nakujua. Sio kwamba sikujui. Nakufahamu. Kwa nini nisikujue? Nakufahamu kabisa vizuri. Nikamwambia tena kwa taarifa yako sasa naomba nikukumbushe ili uelewe kwamba Bibi Faida nakufahamu. Kwamba mimi Bwana ninakufahamu. Jambo linaloweza likakusaidia, hesabu miaka ya mimi kuishi hapa. Jambo la pili, okoka. Uache hiyo kazi yako. Basi. Mambo mawili tu ndio yanakusubiria. Subiri ni hame au uokoke uje usali. Basi. Ndio hesabu. Kama hutaki kuokoka, endelea kuhesabu miaka mpaka siku nafanya nini? Nahama. Hayo ndio maisha. Lakini mawazo yako huu hamna, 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 hamna. Akakasirika yule mama. Aliondoka pale kwa hasira saa 8 usiku. Unajiuliza amemwachaje huyu mzee nyumbani anatembea usiku saa 8 hii? Kuja amekasirika. Hiyo ndio imemkasirisha, anamtafuta. Kesho asubuhi, asubuhi kule huwa wanakuraga, wanaitaga asubuhi huwa wana kiporo. Wanasema kiporo, lakini unapoambiwa kiporo, viazi kabisa vimepikwa asubuhi. Halafu vinaitwa kiporo. Nikaenda pale nikakuta wameivisha viporo vya viazi, nikara. Amenuna. Hey. Sasa ile familia wananijua mimi kama mtoto pale. Kaa karibu mzee, mzee mama kanuna. Sasa nahisi kwamba labda nitawaambia kwamba mama nilikuwa naye usiku. Hamna. Mimi nikala tu nikala kiporo hapo. Sisi shida yenu wachawi huwa mtaki kutoa ushuhuda. Wa hapa Karanga wangetoa.
Sasa ninyi mnaogopaka kutoa ushuhuda, ndio shida yenu. Kwa mazingira anayesikia. Amekasirika, hasira. Nakasirikia nini jamani? Baadaye alianza kusali kwa geresha. Alianza kusali kwa nini? Kwa geresha. Lengo la kuja kusali, na bahati nzuri wakati ninafanya kazi, tumefanya kazi kwenye mazingira bana, uchawi kule ni maisha tu ya kawaida. Yaani kama ninyi humu kuvaa wigi, kwenda saruni, kuvaa madera, yani na huko sasa niyo issue ya kawaida tu. Kwa fulani anapendelea kama wigi, anapendelea dera, na wao huko ndio issue za kawaida hizo mazingira kwa. Kwa ndani ya kundi lile la nililokuwa naongoza lile kanisa, kulikuwa na kikundi cha wachawi. Kulikuwa na kikundi cha wachawi kwenye lile kanisa nililokuwa naongoza. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Kulikuwa na nini? Na kundi. Na ndo walikuwa wananihudumia. Mwingine alikuwa ananitengenezea shitwiri, ananiletea, mwingine alikuwa na wala yaseba. Nakwambia Nzengo, wale wazee wa kipagani walikuwa wanasaluti kwangu, waliniona bosi. Ninyi mnamchezea Mungu. Yaani nakifika hapo mpaka nashangaa sana ne. Wengo Mungu imwe wakineshi batuko bane. Waburemerwe geko. Ninyi Mungu wenu. Ndio maana hata Paulo aliwaambia wale mwisho alikasirika. Nani amewaroka? Hey? Nani amewaroka ninyi watu? Nani alishawaambia kwamba Mungu ni wa kuchezea? Mimi sijawahi kukutana na Mungu wa kuchezea. Yes, naweza kupita kwenye mapito maumivu makubwa, lakini namuona Mungu yuko. Namuona. Kwenye huo wakati napita nalia, natoa machozi, lakini bado Mungu ninamuona. Na wakati mwingine sihitaji mtu anifariji, lakini Bwana ananipa faraja. Wakati huo wa hayo mambo mazito magumu, mama akaja akasali kanisani, akajiunga na kikundi kilichokuwa kanisani. Umeelewa eh? Akaja kujiunga na kile kikundi kilichomo wapi? Kanisani. Siku moja akataka kubebelea katoto kangu, nimeoa sasa. Nimeoa sasa. Nimezaa katoto ninako kwa kasala. Siku moja walitaka kukabebelea bwana. Hey! Kwanza wakati kwenye issue tu ya kuoa ileta shida. Kati ya wachawi waliokuwemo kanisani, watatu walikuwa wana mabinti. Hey! Wale watatu walikuwa na mabinti. Wale watatu walikuwa na mabinti. Na kila mmoja alitarajia nioe kwao. Hapo ndo nilianza kuonyesha utaalamu wa mapishi sasa. Maana walikuwa wanapewa zamu ya kuja kunipikia. Nikawapiga marufuku. Kaambiwa kama unataka kuja kula njoo ule. Mimi ndo mafia kwenye msosi. Shida iko wapi? Huko ndo nilianza kufundisha sasa mapishi 7 ya dagaa ambayo hata wewe huyajui. Wewe unajua mawili tu ya kukata kichwa na kuwapika wana vichwa basi. Ilikuwa ngoma sio mchezo. Kwa hiyo hata wakati nakaoa aka karembo kukapeleka kule, kalinusurika kufa. Siku moja niko kwenye maombi usiku, ninaomba usiku saa 7 kama kawaida yangu, ninaomba. Mimi niko sebuleni naomba, mke wangu amelala, kumbe wamemvamia kule bwana. Akajaribu kutoka kule chumbani kuja, akakomea kwenye kakorido. Wako pale jamaa wananiga, wanataka kunimalizia mlembo, bado mbichi. Hata sasa hivi watu wanamkimbilia kimbilia, ameshachoka. Anamkimbilia kimbilia bado. Sasa ghafla ni kama, yani ghafla kitu kikanisemesha kwamba nenda chumbani. Yani ni kitu kikanisemesha. Ninapiga kona tu kwenye korido, ninamkuta mke wangu yuko pale. Yaani ananigwa. Nikasema ho! Nikamwambia hapana basi madam nimemuona ameshapona huyu. Mwachie. Tukafukuzana pale. Tukapeana makavu live. Nikamwambia tokeni, achieni mrembo wangu huyu. Nikamuinua pale.
Kamoyo kako mbali kanahangaika hangaika huko. Ndo akajua kumbe sio mahali pa kuchezea. Hapo ndo alianza kwa Kristo Kristo kama. Oh, nafikiri mchezo wewe. Sema jamani, na mke wangu na yeye mnataka kubeba? Na yeye mnataka mchukue mpeleke wapi? Usiulize, hivyo vitu vinakuwepo. Kwa kuna wakati watakatifu najaribu kuzungumza, kuna mazingira ambayo tunapita, unafika mahali unataka kutoka lakini unatoka ukiwa umeumia, hauko salama. Kwa hiyo kuna mazingira ya vitu vinavyokuwepo kupambana navyo, lakini ninakuhakikishia kwamba nilivuka msosi, nilikula kwao, waniletea kuku nikara, walikuwa wananitengenezea shitwiri, wanaleta kitwiri hizo karanga zilizosiginwa hizo, walikuwa wananitengenezea, wananiletea na kura bila hata kujua vimetoka kwa nani. Unaelewa? Watoto wao wa kuzaa hawali nyumbani kwao, watoto wa kuzaa hawali nyumbani kwao, mimi nakula. Hey! Yaani huyu Mungu bwana, unajua ana mambo ya ajabu bwana. Anaweza kukuketisha kwa mtu mpaka akachanganyikiwa. Hebu mwache huyu anayekuumiza achanganyikiwe. Mwache huyo ndo achanganyikiwe. Mwache achanganyikiwe. Kwa namna gani? Maana alitarajia kuona mazingira yanayoweza kufanyika kwa. Siwezi. Sio rahisi kiasi hicho kama unavyofikiria. Hamna, sio rahisi kiasi hicho. Ninaye Yesu ndiyo maana nalinga. Nalinga ndiyo maana na ulikuwa hujaamini kipindi chako kwa wimbo wetu. Niacheni nilinge. Kuna safari jameni. Safari ya imani. Kuna mahali. Yule dogo aliimba, yule nani mnamuitaga jamaa aliimba misuli ya imani. Yaani kuna mahali unafika mpaka unajiuliza, unajishangaa. Yaani unajiuliza mpaka unajishangaa. Kwa namna gani? Mimi ngoja nimalize na ushuhuda bwana. Bwana asifiwe. Niliwahi kuuiwa kijana mikononi mwangu baada ya kuanza kupanda huduma kwake. Mama yake alimuua. Kuna kijana alinipenda, akapenda huduma yangu, akafurahia sana. Sasa alipofurahi nikaanza kurisha vitu kwake. Akaanza kuleta shida nyumbani. Mama alimuua. Alikunja utumbo akauzungusha karibu sijui mara mia ngapi. Nimembeba mtoto nimempeleka hospitali pale Karumwa, ndo kipindi hicho nani Dr. nani huyu anaitwa huyu Mgema amehamishwa hapa, ameletwa wapi? Karumwa pale. Anakwenda kumfanyia operation, aliniita hapo ndo kwa mara ya kwanza kuona utumbo wa mtu. Dr. Mgema aliniita akaniambia, mwinjilisti njoo. Nilivyoenda kukuta yani utumbo umekunjwa mahali, nasema hii hata sio njai, sijui ni nini, kumekunjwa, utumbo umeoza. Ambaye unauona huu utumbo hapo uko tofauti na huu. Ai! Haya mambo usiangalie hivi bwana. Kuna watu wana hasira. Umeelewa eh? Kuna watu wana hasira. Aliniuma sana huyo kijana. Aliniuma sana. Nimaliza kufanya operation tukakaa naye kama tunaendelea vizuri. Na nililazimika mimi kukaa odini. Mimi ndo nilikaa odini siku ya kwanza, siku ya pili. Nikaona mazingira ni kama anaendelea vizuri. Mama kaja, moyo umejaa sumu. Afika kama mwinjilisti, na wewe umechoka umekaa hapa. Umwache sasa leo na wewe alaleme huyu. Akaletwa mtu wa kuja kulalama na yule kijana. Asubuhi naambiwa kijana amekufa. Aliniuma sana. Ndio maana mtu anaitwa mchawi simpendi kwa kweli. Simpendi. Mimi nimeshaaga kwa shetani, nilishaaga na sijui kama nitarudi, sijui. Ukinitafutia kwenye chakula, msosi, kucheka, Kuhubiri unaweza ukanipata majira mafupi tu, ili ukianza kunitafutia kwenye dhambi utazeeka, hauwezi kukutana na mimi, utazeeka. Labda iwe ya kutengeneza kwenye akili yako, alafu nakubaliana na mawazo yako. Aliniuma sana yule kijana, ila nilikasirika wakati namzika yule kijana, nilikasirika. Sijawahi kufanya mazishi ya namna hiyo, sijawahi, sijawahi. Nilikasirika, nilikasirika. Nilimwambia hiyo siku na nilisemea hapo, na nafikiri kila mtu alielewa kwamba mwinjilisti alisema nini. Nikiwa namzika nikawaambia, nikasema wazi kwamba aliyefanya hii kazi hautaikumbuka wala hautakuja kuiona hata siku moja. Ninapomaliza kumzika kuwa nimezika kila kitu cha kwako. Nzengo imenyamaza kimya. Mimi nashangaa hii dunia bana. Mimi hakuna mahali ambapo nimewahi kukaa dunia ikapiga kelele. Mungu ana vitu vya ajabu sana bana. Nzengo imekaa kimya, inasikiliza. Unaelewa vizuri? Usiku huo haukuisha. Mama alisalenda akaleta kila kitu miguuni pangu. Usiku huo alisalenda tena kwa machozi na kulia kwamba kwa nini nimempoteza mwanangu. Anawalaumu mpaka na wenzi aliyofanya nao kazi. Alisalenda akaleta kila kitu cha kwake. Alisalenda kumaliza kabisa kila kitu. Akasema huwezi kuona, moyo uliumia. Na ninyi mnaoumiza watu, kwa nini? Ni sawa tu, maana hata Yesu alikuwa na wanafunzi 11, limoja likamuuza. Ila hakumaliza vizuri pamoja na kumuuza, ila hakumaliza vizuri. Na ninyi mnaowaumiza wenzenu, msifikiri mtamaliza vizuri, hamtamaliza vizuri. Hakuna sababu. Mpendo wangu mpe Bwana. Narudi, narudi kutoka mbali. Narudi, narudi, oh, narudi kutoka mbali. Sasa
Unikaribishe Bwana, narudi, narudi Yesu, narudi, narudi, narudi,